Mambo vipi? Naitwa Fadhili Kmax kutokea camp24 updates. Katika mtaa bwana, nimekutana na director Mr. Spy, one of the best director kutokea hapa kwetu na anafanya vizuri sana, au sio? Nahitaji kupiga naye story so that you can know more thing ambavyo vitu vile ambavyo vijui, na tuko hapa kwa ajili yako. Hii hapa ni camp24 update. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zinazotokea hapa camp24. E bwana, mambo vipi?
Fresh.
Show kali.
Yeah, namshukuru.
Director Mr. Spy.
Ndio.
Umependeza sana.
Asante, kawaida tu bro.
Umeua sana, yani siku hizi unakuwa unafanya kazi ambazo watu wengi wanakuwa wanajiuliza vipi huyu jamaa kama ameenda nje ya dunia nini?
Hamna, ni kawaida tu.
Okay, maybe watu wangetaka kujua siri ya mafanikio yako kwa sababu umekuwa moja ya madirector ambao wana mafanikio makubwa ukilinganisha na madirector wengine.
Mimi naweza nikasema tu ni kujituma. Yeah, nilijituma, nikafocus sana kwenye kazi na Mungu akanisaidia akanijalia.
Ndio.
Kwa sasa hivi naweza nikasema maisha si mabaya kivile. Yeah.
Hivi kuna zile kulala na njaa nyumbani kwako?
Hapana.
Unaweza ukatuambia sasa nini haswa ambacho baada ya kupata watu wengi ambao unafanya nao kazi, nini ambacho unategemea sasa baada ya kuwa na watu wote hao?
Kwa mimi sana sana na sitaki kuwapoteza.
Naam.
Kwa sababu nikiwapoteza nitakosa hiyo kidogo kidogo ya kuwa nakula na familia.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo mimi nazidi tu kuomba Mungu azidi kunipa moyo ambao ni moyo mwema wa kuishi nao vizuri, maana unajua sio wanadamu. Huenda inaweza ikawa siku tukaja kukwazana au kukosana tukaja kuachana hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba tu Mungu anibariki ili tu nisije nikakosana nao ndugu zangu ambao wananisupport. Yeah.
Okay, mwaka jana kuna wasanii kibao ambao umeingia nao location. Tungetaka tujue ni changamoto gani ambazo umekutana nazo mwaka 2022.
Changamoto zilikuwa nyingi.
Naam.
Yeah, zilikuwa nyingi kutokana na uona tu ni sehemu moja wapo ilikuwa ni ya tunajua kwa sasa hivi tunafanya kazi lakini tunakuwa haturuhusiwi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mko location mnakimbizwa na watu wa serikali nini.
Ndio.
Ya, hiyo hapo ni changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatusumbua, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kwa sababu bado vinatulia. Ya, na unajua kwenye kazi kila kazi huwa na changamoto zake.
Ndio.
Unakuta unaweza ukaambia msanii mfike location mapema akachelewa. Au unaweza ukamwambia tuandae vitu kama hivi hapa kwa kuandaa nani mazingira ya shooting yeye akakosa. Kwa hiyo hizo ni changamoto.
Ya tu ni mwaka mwingine sasa huu na majirani zako wamejipanga sana kiasi kwamba kila chupa inayotoka inakuwa na quality. Wewe umejipanga vipi?
Mimi niseme kwa kazi ambazo nilifanya mwaka jana sio kama mimi nitaridhika.
Ndio.
Nazidi kufanya bidii na juhudi, nizidi kubadilika na kufanya kazi za kitofauti zaidi mwaka huu ya.
Okay, sasa tukija kwenye upande wa hawa mabosi na mameneja. Sasa kuna mameneja wangapi ambao wamekufuata na kukuambia bwana tufanye kazi ukiacha wana ndoto?
Wapo wengi. Yeah, ila tunajua mimi naweza nikasema mtu maana kwa sasa hivi kila mtu anafikiria kama mimi niko under mtu mwingine ambaye anasimamia labda, lakini huenda kuna mtu ambaye huenda anaweza kawa anatamani anisupport, anisimamie, naweza nikamkaribisha aje.
Ndio.
Tunaongea tu, tunafikiana, tunye mikataba nini ya kila kitu fresh.
Okay, mwaka jana hakuna skendo zozote ambazo ziliendelea kuhusiana na wewe tukiachana na zile skendo za ujauzito na mambo mengine. Right now kuna tuko mwaka mpya. Mr. Spy atakuwa ni mtu wa madem sana kuliko kazi au vipi?
Mimi nitakuwa mtu wa kazi sana kwa sababu nataka ni focus nipate hela. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa kazi sana.
Na tukija sasa kwenye upande wa kazi, wewe kama wewe ni kitu gani ambacho mwaka huu unakizingatia tofauti na mwaka jana?
Kwanza unajua mwaka huu nataka nifanye kazi za tofauti na mwaka jana.
Naam.
Kwa sababu tunajua kila yani mwaka mpya na mambo mapya.
Ndio.
Ndio kwa maana nilisema nataka ni focus kwa kupata vitu ambavyo sikuvifanya mwaka jana ili nifanye mwaka huu kwa kuzidi kushawishi watu.
Okay, ni sasa Mr. Spy, kunajua kila mwaka director anakuwa na kauli mbiu yake au kila kundi linakuwa na kauli mbiu yake. Wewe una kauli mbiu gani mwaka huu ambayo tutakuwa tunafuatana nayo?
Kauli mbiu nafikiri siwezi nikaongea kwa sasa hivi kwa sababu nafikiri soon tu kwanza nitawatangaza wasanii wa Wanandoto Production. Kwa hiyo nitaalika media zote, tunaweka press conference, alafu nafikiri kila kitu tutakiweka wazi siku hiyo.
Ndio. Sawa. Na saizi umefanya kazi nyingi sana na mwaka huu kazi zako zimeanza kwenda vizuri sana kiasi kwamba watu wengi wanaziona. Ni kitu gani ambacho wewe unawaambia watu wanaofuatilia kazi ambazo umezishuti kwa mkono wako mwenyewe?
Kwanza tu mimi niseme nawashukuru kwa kuendelea kunifuatilia. Pia tu ningewaomba waendelee kutusupport, maana bila wao sisi hatuwezi.
Yes.
Yeah.
Umekuwa ni director wa kwanza kuchukua tunzo hapa kwetu. Ni nini haswa ambacho unawashauri madirector wengine ambao hawajafikia kabisa kuchukua, hawajafikia swala la kufikia au kuchukua tunzo?
Mimi kama mashauri yangu tu wasikate tamaa na wasivunjike moyo, kwa sababu unajua kila kitu kina hatua zake. Huenda leo nikawa mimi, kesho akawa mwingine, kesho kutwa mwingine, kama hivyo. Jamaa tu ni kufocus na kujituma kwenye kazi, yeah, watafanikiwa.
Okay, ukiacha kufanya kazi na Dogo Zuuh, ni msichana gani ambaye mwingine unamkubali sana anafanya vizuri zaidi yake?
Msanii wa kike?
Yeah.
Hilo swali ngumu kwangu.
Okay. Ni msanii gani wa kike ambaye tukimwacha Beat, tukimwacha Cassandra, tukimwacha Rechopia, tukimwacha nani huyu anatoka Tigers Music, mke wa Nyago. Msanii gani wa kike ambaye unamkubali zaidi na zaidi?
Kwa sasa hivi mimi namkubali Dogo Zuuh, na msanii mwingine ambaye nafikiri hajafahamika hapo kwenye mazingira yetu bado ni mgeni, Tina Brenda. Yeah, ametokea Kongo, ni msanii ambaye anaimba sana.
Yo, tukiachana na performance ya Dogo Zuuh, nini unamshauri afanye ili kuboresha kazi yake?
Dogo Zuuh nafikiri mimi kila kitu naona ananiridhisha. Ya melody kila siku anabadilika.
Ndio.
Performance, hata kucheza na video. Maana unajua ni mwanamke lakini anajua kucheza na video sana.
Right.
Yaani anakuja kucheza kwenye kamera mpaka unasema ah, mbona kama Nyago hivi. Kwa hiyo mimi napenda sana mapigo yake Dogo Zuuh.
Okay, tukimwacha Nyago sasa, nadhani Nyago ni mtu ambaye anajua kucheza na kamera, anajua kutufurahisha mashabiki zake na watu tunaomfuatilia. Ni msanii gani mwingine wa kiume ambaye wewe anakukosha zaidi yake?
Uplight.
Apolite. Umefanya naye kazi ngapi?
Uplight sijafanya naye kazi, ila ni mtu ambaye ana zile nani sana za video. Ana mikogo sana kwenye video.
Ndio.
Kwa hiyo waga napenda sana style zake. Ya japokuwa sijafanya naye kazi, lakini nafikiri soon tunaandaa kazi, tutafanya naye kazi. Yeah.
Okay, tumeona kuna baadhi ya picha ambazo zimesambaa mitandaoni. Nyagomani amepiga picha na Thomas. Ni nini hasa ambacho kiko behind it tusichokijua sisi wafuatiliaji wa mziki mzuri kutoka Camp?
Nafikiri Nyago kwa sasa hivi ana ofisi.
Ndio.
Na huenda alikuwa kwenye ofisi zake kwenda kusheviwa labda au kuchukua fashion, ndio wakakutana wakapiga picha. Ya, nafikiri ndo ambacho mimi najua. Huenda kuna vingine labda mimi sijui.
Tuna wasanii wawili kutoka The Star Girls. Wasanii wawili kama sijakosea, kama sio wawili ni watatu. Nani?
Watatu.
Ya, watatu. Kuna nani na nani?
Kuna Dogo Zuuh, kuna Feti na Shanny Bebe Star.
Ndio. Shanny Bebe, okay, right. Nani unamkubali kati ya watatu?
Anawakubali wote.
Unawakubali wote?
Yeah.
Bwana, huyo hapa ni director Mr. Spy. Hatutaki kuongea sana. Naitwa Fadhili K.